Yesu asifiwe. Tumtukuze Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tumeona uwepo wa Mungu, matukufu ya Mungu iko mahali hapa.
We've seen the presence of God in this place.
Na ninaamini kwamba ukiwa na moyo mkunjufu utapokea kutoka kwa Bwana katika siku ya leo.
I believe you'll receive from God today.
Na tayari sisi wenzako tumekwisha kupokea.
And we've already received from him.
Tumekwisha kulewa hapa. Haleluya.
Amen.
Tumelewa lakini hatukunywa pombe. Tumelewa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi kumabari hatuendaki.
We don't go to bars.
Tunapofika kanisani ndio kwenye kuwa bare yetu.
When we come to church, that is where our bar is.
Ambiance yetu yote iko hapa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kisha mbinguni tutakwenda sasa kufanya ambiance ya ajabu.
And in heaven, we'll go to do a great thing.
Tutasherekea, kutakuwa maburda, ambiance ya ajabu kushinda hii yenye kuwa hapa.
And we'll rejoice, and there'll be a greater celebration in this one.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kuponda muda jamani,
Without wasting time,
nitakuomba usimame kwa heshima kubwa.
I'll ask for you to stand.
Najua siku ya leo ni ya baraka sana kwa.
Today is a day of blessing.
Simama kwa heshima kubwa. Tusimame shebo, tuna watoto wetu, tusimame.
Let us stand.
Tusimame na watoto wetu jamani.
Stand with our children.
Tutakwenda kuchukua maandiko matakatifu katika kitabu cha Zaburi 121 na kitabu cha pili chetu itakuwa ni Matendo ya Mitume 2:39.
We'll read from Psalms 121 and Acts 2:39.
Tutakwenda kufuatana katika wasomaji wetu wa Kiswahili na wa Kiingereza.
Matendo ni ngapi?
Matendo 2:39. Yeah.
Tusome Zaburi 121 na mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Na Mungu anasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes.
Tunaenda Matendo, tunaendelea.
Endelea baba, soma. Soma.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Nitakusimamisha.
Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni uvuli mkono wangu wa kuume.
Amen.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Yes.
Bwana atakulinda na ubaya yote. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Amen.
Turuke Matendo ya Mitume.
Yes. Mstari moja tu wa 39, Matendo ya Mitume 2.
Matendo ya Mitume sura ya pili 39.
Aha. Aha.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amen.
Amena. Hilo ndilo neno la Bwana.
I read the book of Psalm 121, verse 1 to 7.
Oh, samahani, tusimame. Tusimame tungali tunasikia Kiingereza kwa sababu tuko na Waingereza hapa nao. Karibu msomaji wetu.
I read from the book of Psalm 121, verse 1 to 7. I lift my eyes to the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over you, coming and going, both now and forevermore.
Matendo ya Mitume, Acts.
Acts chapter 2, verse 39. The promise is for you and your children and for all who are far off, for all whom the Lord our God will call.
Amena. Hilo ndilo neno la Bwana jamani.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ikaa katika kiti chako cha miujiza vizuri,
Sit at your seat of miracle
maana katika hicho kiti kuna muujiza wako.
for your miracle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juma jana tulikuwa hapa,
We were here last week.
Mungu akatupa neema,
The Lord gave us grace.
tukafundisha neno la Mungu ambalo linasema kuchochea moto ya madhabahu ili usizime.
We taught the word of God that says to rekindle the fire of the altar that way it doesn't turn off.
Tukasoma kitabu cha Lawi 6:12-13.
We read from Leviticus.
Tukasoma Wathesalonike wa kwanza 5:19.
And we read 1 Thessalonians.
Na ikakwenda kutuelekeza jinsi ya kuchochea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu.
And that led us to know how to rekindle the Holy Spirit in our lives.
Na siku ya leo
And today
tutakwenda kujifunza pati yake ya pili
we'll go to the second part
ambayo inasema kutafuta msaada wa Mungu
that says seek God's help
kwenye maisha ya Ukristo.
in the Christian life.
Kutafuta msaada wa Mungu
Seeking God's help
kwenye maisha ya Mkristo.
in the life of a Christian.
Mimi najua kila mtu
I know everyone
anatamani kusaidiwa.
Wants help.
Hakuna mtu anayekataa kusaidiwa.
No one rejects help.
Katika maisha ya ukawaida
In your regular life,
tunahitaji kusaidiana ama kusaidia.
we all need to help each other or receive help.
Na mtu anayesaidiwa anatiwa nguvu, anafarijika, anaendelea mbele
And one who is helped is given strength, is encouraged, and they continue to progress forward,
kwa sababu amesaidiwa.
for they have been helped.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona tangulizi letu
We see in our introduction,
katika maisha ya kila Mkristo,
in every Christian's life,
msaada wa Mungu
the help of God is essential
ni wa lazima ili aweze kusimama imara katika kiimani,
for standing firm in faith,
kushinda vita vya kiroho
to overcome spiritual battles,
na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
and to live according to God's will.
Ndivyo Zaburi inatuambia 121
And Psalms 121 tells us
kwamba msaada wetu
that our help
unatoka kwa Bwana,
comes from the Lord.
kwa maana anayeziumba mbingu na dunia ni yeye.
For he is the creator of the heavens and earth.
Pia Matendo ya Mitume na kwenda kutuambia
Also, Acts tells us
ahadi za Roho Mtakatifu
that the promises of the Holy Spirit,
ambao ndiye msaada ambayo Mungu ametupa,
which is the help the Lord released for us,
aliahidia ni kwa watu wote wanayemwamini Yesu Kristo.
he promised for all who believe in Jesus Christ.
Ni kwa waumini wote, maana yeye ana na upendeleo.
It's for all believers, for he does not discriminate.
Ni kwamba
It's to say
moja ya kazi kubwa
that among the great works of the Holy Spirit
ya Roho Mtakatifu ni yeye kuwa msaada ama kuwa msaidizi kwa waumini,
is for him to be a helper, to be a helper for believers by strengthening them, by teaching them, by comforting them,
kumtia nguvu, kumfundisha, kumfariji na kumsaidia.
and helping them.
Swali inakuja kwetu
And the key question comes to us
ambao tutajifunza hii maswali mawili hapa.
that will uncover these two questions here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit
ndiye msaada wa kudumu
is our help
katika maisha yetu.
in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho Mtakatifu ndio tulioachiwa
The Holy Spirit is the one that we were left with
na Mungu Yesu Kristo.
by God, Jesus Christ.
Maana alisema inanibidi niondoke.
For he said that I must leave.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inanibidi niondoke
I must go
ili niwatumie Roho Mtakatifu
that I can send you the Holy Spirit who will help you.
atakaye kuwasaidia. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Tutakwenda na somo letu.
We'll continue with our teaching
Tuangalie somo letu linasema ili tuelewe huyu msaada wa Mungu unatumikaje katika maisha yetu.
to see what our word says, so we can understand this help of God. How does it operate in our lives?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona swali hizi mbili.
We see these two questions.
Swali ya kwanza inasema,
The first question says,
nini itakayomfanya Roho Mtakatifu kuwa msaada katika maisha ya Mkristo?
what makes the Holy Spirit a help?
Hiyo ndio swali ya kwanza tutakwenda kujifunza.
What makes the Holy Spirit a help in a Christian's life?
Na swali yetu ya pili inasema kwamba
And our second question says,
Mkristo anatakiwa kufanya nini
what must a Christian do
ili apokee msaada wa Roho Mtakatifu kikamilifu?
to fully receive the help of the Holy Spirit?
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Narudia katika swali yetu ya kwanza.
I'll go back to the first question.
Nini kitakayomfanya Roho Mtakatifu kuwa msaada katika maisha yetu ya Ukristo?
What must the Holy Spirit, what makes the Holy Spirit to help in a Christian's life?
Na swali ya pili, Mkristo wewe na mimi
And the second question, a Christian is you and I, what must we do
tunatakiwa kufanya nini ili tupokee msaada wa Roho Mtakatifu kikamilifu kwenye maisha yetu?
to fully receive the help of the Holy Spirit in our lives?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona pointi yetu ya nani yetu ya kwanza, pointi yetu ya kwanza.
We see our first question.
Hii swali ndio pointi yetu ya kwanza.
Our first question.
Nasema Roho Mtakatifu si nguvu tu ya Mungu,
It says, the Holy Spirit is not just a force of God,
bali ni nafsi ya Mungu inayokaa ndani ya muumini
but it's the very soul of God who dwells within a believer to guide them
ili kumwongoza na kumpa msaada wa kiroho.
and to provide them spiritual help.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
njia nne
that there are four ways
ya kupokea huyu msaada, ya kuangalia huyu msaada jinsi unavyotumika,
to receive this Holy Spirit,
ambaye Roho Mtakatifu kwa njia nyingine ni kazi.
who is, amen. In other words, it's the works.
Haleluya.
Amen.
Kwa njia nyingine ni kazi.
It's the works of the Holy Spirit.
Maana tunatafuta tujue huyu msaada katika Roho Mtakatifu unatumikaje katika maisha ya mwanadamu, katika maisha yako uliyemwamini Yesu Kristo.
For we want to know this help. How does it work in the life of men? In your life as a believer.
Maana haukuja kuponda muda hapa.
For you didn't come here to waste your time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wengine wako nyumbani wanalala,
There are others sleeping at home.
kuna wengine wako wanakula, lakini wewe unasema acha niende kwa Baba nimsikilize Roho Mtakatifu.
There are others eating and drinking. But you said no. Let me go hear the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu jipigie makofi.
Amen. Therefore, clap for yourself.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye uliyejitoa kuja mbele za Bwana kumsikiliza.
You who gave yourself, dedicated yourself to listen to God.
Tunakwenda kuona njia ya kwanza.
We see the first way.
Njia ya kwanza
The first way.
ambayo inayofanya Roho Mtakatifu hawe msaada katika maisha yetu ya kiroho.
The first way that the Holy Spirit helps us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona njia ya kwanza
We see the first way
ni kutambua kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu
is to know that the Holy Spirit is a promise of God
ya kutuimarisha katika imani.
to strengthen us in faith.
Yohana 14,
John 14,
16, 17.
16 to 17.
Yesu anasema,
Jesus says,
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
and I will ask the Father, and he will give you a helper, another helper, to be with you forever.
Ndiye Roho wa kweli
He is the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him.
ambaye ulimwengu huwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumujui, bali ninyi mnamjua, kwa maana anakaa
But you know him, for he dwells
ndani yenu.
in you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ahadi ya Roho Mtakatifu
The promise of the Holy Spirit is a promise of God.
ni ahadi ya Mungu. Lazima ujue Mkristo,
As a Christian, you must know
ulipewa hiyo ahadi Mungu aliachilia Yesu Kristo
that God released the promise
kwa sababu hakusaidie, awe msaada wako,
so that he can help you. He can be of help to you.
awe akutie nguvu,
He can strengthen you.
kwa sababu
Because
wakati Yesu alipopaa
when Jesus ascended,
akasema nimeushinda ulimwengu,
he said, I have overcome the world,
lakini msiogope.
but fear not.
Ulimwengu mnamo ziki nyingi.
The world has great difficulties.
Kuna vita vingi ambavyo tunapitia katika ulimwengu wetu wa roho kama katika ulimwengu.
There are various wars in the spiritual and physical realm.
Lakini Mungu akasema inanibidi niondoke, nitawachia Roho Mtakatifu.
But God said, I must leave, and I will send you the Holy Spirit.
Na hiyo Roho ni ahadi ya Mungu na iko ndani yako tayari.
And that Holy Spirit is a promise of God, which is in you already.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Iko ya kila muamini wote anayemwamini Yesu Kristo.
It's within every believer who believes Jesus Christ.
Huyo Roho anakaa ndani yake.
That Holy Spirit dwells within them.
Lakini utofauti wa muamini na asiyeamini, uko muamini Roho Mtakatifu anakaa ndani yake,
But the difference between a believer and one who does not believe is there's a believer that the Holy Spirit dwells in.
na asiyemwamini hana na Roho Mtakatifu.
And the one who doesn't believe in him doesn't have the Holy Spirit.
Hapo ndio kwenye kuwa utofauti.
This is the difference there.
Ndio kwa maana Biblia inasema kwamba ulimwengu hauwezi kumjua kwa sababu haumtambui, lakini wewe iko ndani yako.
That is why the Bible says the world would not know him because they don't recognize him. But he is in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujipigie makofi kwanza, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako.
Clap for yourself. The Holy Spirit is in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona Roho Mtakatifu ni msaada wa kipekee
We see the Holy Spirit is an individual helper for a believer
kwa muumini katika safari ya kumwongoza katika imani yake timilifu.
on their faith journey.
Muumini anaomba kuchukua kufanya.
A believer must, amen, amen.
Haleluya. Haleluya. Hatua za kufanya katika hii njia ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo
A believer must take these steps in this first way to believe in Jesus Christ with all your heart
kwa moyo wako wote na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
and accept him as your Lord and your Savior.
Haleluya.
Amen.
Unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
When you accept Jesus as your Lord and Savior, he will take over your life.
atatawala maisha yako, atakusaidia, atabadilisha tabia zako,
He will help you. He will transform your character, for that is his work.
maana ndiyo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pili,
The second step
hatua ni kubatizwa katika maji
is to be baptized in water
na kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
and the baptism of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Muumini asiyeamini
A believer who does not believe
hana na Roho Mtakatifu.
doesn't have the Holy Spirit.
Lakini anapoamini
But when they believe
kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
that Jesus is their Lord and Savior,
hapo anakuwa na Roho Mtakatifu.
there they have the Holy Spirit.
Maana anaombewa Roho Mtakatifu ikae ndani yake,
For the Holy Spirit dwells in them,
kwa sababu apate kuwa msaada wake.
that he can be of help to them.
Na ndio kwa maana tunahamasisha kila wakati,
And that is why every time
yeyote anayekuja kanisani kama hajabatizwa
those who come to church, if they're not baptized, must be baptized.
anaomba kubatizwa, kwa sababu aaminie Yesu Kristo lazima abatizwe.
For the one who believes in Jesus Christ must be baptized.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Usikuwe tu mshirika wa bila kubatizwa.
Don't just be a member without baptism.
Ili Roho Mtakatifu awe msaada wako, inaomba uchukue hatua ya kwanza kwa yule asiyeamini Kristo apate kumwamini Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi, na apate kubatizwa na kisha aombewe Roho Mtakatifu.
That the Holy Spirit can be of help to you. You must take the first step. For one who doesn't believe in Christ, to believe in Jesus Christ first, that he can be their Lord and Savior, and be baptized and ask for the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili apate kubatizwa kwa moto sasa.
That you can be baptized by the fire.
Na anayekuwa na uwezo wa kumbatiza ni Yesu Kristo pekee.
And one who can baptize by the fire is Christ himself.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatua ya tatu
The third step
ni muamini sasa kuendelea na ile process
is for the believer to continue that process
ya kuwasha ile moto ndani yake,
of keeping the spiritual fire burning in them,
ya kuwasha ile moto ya kufanya mazoezi,
of keeping that fire through habits, to practices.
ya kufanya praktiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tu kusema Yesu ni Bwana haitasaidia kitu.
For just saying Jesus is Lord will not help you adequately.
Haleluya.
Amen.
Haiweza kubatizwa tu kwa maji peke yake haitakusaidia kitu.
Or just being baptized by water is not adequate in itself.
Itakachokusaidia ni wewe kumfanya Roho Mtakatifu ili awe msaada wako, ili awe msaada wako.
But what will help you is making the Holy Spirit be your help. Be your help.
Na yeye Roho kuwa msaada wako ni mchakato wa wewe kumtafuta kila wakati, kumtafuta kila wakati.
And for the Holy Spirit to be your help, you must seek him always. Seek him every time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndipo utapata kudumu katika msaada wa Mungu.
That's when you'll remain in the help of the Holy Spirit.
Ndio kwa maana anasema mtunga Zaburi, hii ni maombi ya Daudi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi?
That is why the psalmist says, this is the prayer of David. I will lift up my eyes and gaze at the mountains. Where does my help come from?
Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye asiyekubali mguu wangu usogezwe, yeye anayenilinda usiku na mchana, yeye ambaye asiyekubali jua lilipige katika mchana wala mwezi katika usiku.
My help cometh from the Lord, He who created the heavens and the earth. He who would not let my foot slip. He who watches over me day and night. He who does not let the sun go down on me or the moon on the night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia maombi haya ni maombi ya unyenyekevu, ni maombi ya kujishusha, ni maombi inaleta tumaini.
When you see this prayer, this is a prayer of humility. This is a prayer of humbleness. This is a prayer of hope.
Haleluya! Nisikie makofi ya watu wanaookoka.
Let me hear the claps of those who are saved.
Haleluya! Rama Korea, nisikie makofi again.
Let me hear the claps of those who are saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mpaka huyu muumini
It is this believer
atambue kwamba
must know
mimi siwezi peke yangu,
that I cannot do it alone.
ataitisha msaada wa Mungu.
And they'll call upon the help of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatua ya pili, njia ya pili
The second way
ni wewe muumini kumfanya Roho Mtakatifu,
is for you to make the Holy Spirit,
kumfanya yeye awe nguvu yako.
to make him be your strength.
Haleluya.
Amen.
Kumfanya yeye awe nguvu yako ina maana ni kumwambia mimi siwezi, nitie nguvu.
To make the Holy Spirit be your strength. It means to tell him that, God, I can't do it, strengthen me.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume, haleluya, Matendo ya Mitume 1:8, Biblia inasema lakini mtapokea nguvu
In Acts, amen. Acts chapter 1 verse 8. The Bible says, but you'll receive power
akisha kuajilia huyo nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa washahidi wangu.
when the Holy Spirit comes upon you. Amen. And you will be my witnesses.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe Mkristo kumfanya huyu Roho Mtakatifu awe nguvu yako, na hiyo nguvu ambayo anakwenda kukupatia
It is for you, Christian, to make the Holy Spirit empower you. And that strength that he gives you will help you overcome trials,
itakusaidia kushinda majaribu, itakusaidia kutangaza injili kwa ujasiri, itakusaidia kuishi maisha ya ushindi.
will help you proclaim the gospel boldly, will help you live a victorious life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu hapa?
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu hapa?
Am I speaking to somebody here?
Shetani hauna na uwezo hapa.
The devil has no power here.
Shetani is a liar.
The devil is a liar.
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako shetani ni mwongo.
Tell your neighbor the devil is a liar.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Thank you so much. Thank you. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Mungu akubariki akutendee mema.
May God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mfano ni huu.
The example is this.
Katika njia ya pili,
In other words,
wakati wa mitume walijazwa na Roho Mtakatifu,
when the apostles were filled with the Holy Spirit,
wakati huyu Roho Mtakatifu alikaa ndani yao,
when the Holy Spirit dwelled in them,
wakati Roho Mtakatifu aliwakalia kwenye vichwa,
when the Holy Spirit dwelled on their heads,
kulitokea mtaruko katika nchi ile.
there was a great display in the nation, for it was not a regular thing.
Maana haikuwa jambo la kawaida. Amena.
Amen.
Hawakubaki tena wa kawaida.
They didn't remain as regular people,
Walibaki watu wenye kuwa na nguvu ambao sio nguvu za kwao, ambao ni nguvu za Mungu zinayowawezesha kufanya kazi ya Mungu.
but they were those who were empowered, which with the strength that was not their own, which was the power of God that empowered them and enabled them to do the works of God.
Wakapata nguvu ya kuwasaidia ili wawe washuhuda wazuri
They were empowered to give them strength that they can be great witnesses of Jesus Christ
wa Yesu Kristo na waweze kushinda majaribu.
and they can overcome temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaruko, watu walishangaa, maana lugha zilikuwa zinanenwa
And people were amazed, for the languages that were spoken
ni lugha ambazo hawakuwahi kujisikia.
were languages that were not heard at the time.
Ndipo mtumishi Mkristo wa Mungu ama muumini anaomba kujazwa na Roho Mtakatifu.
That's when the servant of God or a believer must be filled with the Holy Spirit.
Na unapojazwa na Roho Mtakatifu, kunaonekana ndimi juu ya kichwa chako ambayo inaweza kukubadilisha lugha yako.
When you are filled with the Holy Spirit, there is a tongue on your head that can change your language, and you speak in tongues.
Unasema kwa lugha, na hii lugha sio mimi nitakufundisha,
And this tongue, it's not a language I can teach you,
lakini ni Mungu Roho Mtakatifu pekee ndio ana uwezo wa kukufundisha lugha hiyo.
but it is the Holy Spirit alone who has the ability to teach you this language.
Inatokana na moyo wako, jinsi unavyojimimina kwa Mungu.
It comes from your heart. How you open yourself to God.
Ndio kwa maana Paulo anasema, aseme nitahubiri kwa maneno, nitaimba kwa maneno, na nitahubiri pia kwa Roho Mtakatifu, na nitaimba pia kwa Roho Mtakatifu.
That is why Paul says, I will preach with words, I will sing with words, but I will also preach with understanding and the Holy Spirit, and sing by understanding and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtake sana Bwana na nguvu zake.
Let's seek God and his power.
Haleluya.
Amen.
Tumtake sana Yesu na nguvu zake.
Let's desire Jesus and his power.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwamba kuwa na uvumilivu, yani kuvumilia na kusubiri wakati wa Mungu.
It means that you must endure and wait for God's timing with humility.
Unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu.
Humility.
Haleluya. Ukitaka upate nguvu za Mungu, nyenyekea kwake.
If you want to receive the power of God, be humble before him.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Na ukinyenyekea mbele za Mungu,
And when you humble yourself,
hata kwa ndugu yako utanyenyekea.
even to your neighbor, you will show humility.
Hata kwa mtu aliye mbele yako utamnyenyekea.
To those before you, you'll be humble.
Hata kwa mke wako, mume wako utanyenyekea.
To your wife and husband, you'll be humble.
Hata kwa mchungaji wako utanyenyekea.
To your pastor, you'll be humble.
Kwa sababu sio wewe tena unaishi, lakini ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
For it's no longer you who lives, but the power of the Holy Spirit in you.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Njia ya tatu, haleluya, ili tupate msaada wa Mungu.
The third way, amen, to receive the help of God
Njia ya tatu ni wewe muumini kumfanya Roho Mtakatifu
is for you to make the Holy Spirit be your teacher.
awe mwalimu kwako. Awe mwalimu kwako.
To be your teacher.
Yohana 16:13, Yesu anasema, lakini mtapokea huyo Roho wa kweli, hatawaongoza kwenye kweli yote.
John 16:13, Jesus says, but when the Spirit of truth comes, he will guide you into all truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni wewe kumfanya Roho Mtakatifu, haleluya, Awe mwalimu wako.
It's for you to make, To allow the Holy Spirit be your teacher.
Kwa sababu akiwa mwalimu wako atakuongoza kwenye kweli yote.
For if he is your teacher, he will lead you to all truth.
Hautadanganywa na mafundisho ya uongo.
You won't be deceived by false teachings.
Hautapelekwa pelekwa kama upepo.
You won't be swayed like the wind.
Imani yako itasimama kwenye mwamba.
Your faith will stand on a firm foundation.
Imani yako itakuwa kama mti unayopandwa kwenye kando ya maji.
Your faith would not be as someone who's planted on sand.
Na hapo ndipo utakwenda kuona faida ya kuitwa muumini ama Mkristo.
And that's when you'll see the benefits of being a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano tunarudia katika somo letu
We go back to our old teaching
ambao tulifundisha last week.
that we taught last week.
Maana hii ni part yake ya pili.
For this is the second part of that.
Katika kitabu chetu cha Lawi 12:13.
In our book of Leviticus, chapter 6, verse 12 to 13.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makuhani waliteketeza sadaka
The priest kept the altar.
kwa moto wa madhabahu, kwa kuwa walichochea ili usizimike.
They kept the altar fire burning to ensure that it is not consumed.
Vivyo hivyo Mkristo anapaswa kuhakikisha kuteketeza maisha yake ya kiroho kwa kuchochea moto wa kiroho ndani yake,
And therefore, a Christian must rekindle their spiritual lives by rekindling their fire,
ili kuhakikisha huyu roho amekuwa msaada wake.
ensuring they receive God's help.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako unapaswa kuteketea.
Tell your neighbor, you must rekindle the fire.
Angalia jirani yako, ambia unapaswa kuteketea.
You must rekindle the fire.
Sema naye tena,
Speak to them again.
unapaswa kuteketea ili Roho Mtakatifu awe msaada kwako.
You must rekindle the fire.
Haleluya. Naweza kujiuliza nitateketeaje?
Amen. You can ask yourself, how do you rekindle the fire?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tunaona mfano
The Bible says, we see an example
katika kitabu cha Danieli.
in Daniel.
Danieli 3 kuna vijana watatu, Shadraki, Meshaki, Abednego.
Daniel chapter 3 has three men, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Na waimbaji walituimbia katika siku ya leo.
And the singer sang to us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki waimbaji.
May God bless you.
Wakati mliimba nikasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inaniambia kwamba kuna connection today.
When they sang, I felt the power of the Holy Spirit tell me that there is a connection today.
Kuna impartation power.
There is an impartation power.
Maambukizo ya Roho Mtakatifu.
The impartation of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka kitu chako cha ndani kisimame.
Amen.
The thing of you must stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnajua kama Roho Mtakatifu anaambukia?
You see, the Holy Spirit can be imparted.
Haleluya.
Amen.
Mnajua kama kipaji kinaweza kuambukia mtu mwingine?
Do you know a gift can fall to another man?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mpaka kuteketea.
You must rekindle the fire.
Haleluya.
Amen.
Mpaka kuteketea.
You must keep the fire burning.
Haleluya.
Amen.
Kuteketea.
Keep the fire burning is to be humility, humble.
Kuteketea ni kunyenyekea. Kuteketea ni kuikaa katika maombi.
To rekindle is to remain in prayers.
Kuteketea ni kuto kuishi katika maisha ya madistraction.
To rekindle is to not live a life of distraction. To rekindle the fire
Kuteketea ni kukataa vyakula vya mfalme, ambao vijana walikataa chakula cha mfalme, chakula vinavyotambikiwa.
is to refuse the food of the king. That these young men refused the food of the king, the food that is desired.
Waliteketea, walijikataa, walijikana, wakasema mimi chakula cha asubuhi sitakula.
They stayed firm. They refused it. They refused it and said, I won't eat this morning food.
Sijua kama naongea na mtu mahali hapa.
I don't know if I'm speaking to somebody in this place.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuteketea ni mafungo ya Roho Mtakatifu.
To rekindle. It is fasting. The fasting of the Holy Spirit.
Nasema mimi sitakula.
Say, I will not eat.
Nina mwezi mzima sitakula.
It's been a month I haven't eaten, but I will only eat in the evening.
Nitakuwa ninakula tu jioni. Haleluya. Na huko Marekani kuko bien sana.
Amen. And here in America, it's very good.
Uko napigia wenzako mchuzi, lakini haukuli.
You're cooking in the morning for someone, but you're not eating because you are rekindling.
Unateketea. Unakubali kuteketea juu ya Yesu.
You accept to rekindle the fire for Jesus.
Unakubali kuteketea juu mambo ifanyike vizuri.
You accept to rekindle the fire.
Unakubali kuteketea juu nyumba yako iwe salama.
You accept To rekindle the fire so your house can have peace.
Unakubali kuteketea juu watoto wako wawe salama.
You accept to rekindle the fire so your children can be well.
Unakubali kuteketea juu kanisa iwe salama.
You accept to rekindle so the church can be well.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio ilikuwa kazi ya makuhani.
Amen. That was the works of the priests.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuteketea.
Rekindle.
Haleluya.
Amen.
Lazima uteketee.
You must rekindle the fire.
Amen.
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 Mnajua kwa sababu gani hii moto ya Nebukadneza haikuweza kuwateketeza Shadraka, Meshaki, Abednego?
You know why this fire of Nebuchadnezzar did not consume Shadrach, Meshach, and Abednego?
Ni kwa sababu ndani yao mlikuwa moto ulao
It's because in them was the living fire, who was Jesus Christ, the Holy Spirit.
ambao ni Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema anasema katika Agano la Kale hakukuwa Roho Mtakatifu.
Others say in the Old Testament the Holy Spirit wasn't there.
Roho Mtakatifu alikuweko tangu Agano la Kale.
The Holy Spirit was there since the Old Testament.
Maana Biblia inasema katika kuumbwa kwa ulimwengu Roho Mtakatifu alikuwa anatua juu ya maji.
For the Bible says in the creation of the world that he was hovering over the waters.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ndani yao mulikuwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
It's because in them was that power of the Holy Spirit.
Waliteketeza maisha yao kwa Mungu wao.
They gave their lives to their God.
Waliteketeza maisha yao ya kiroho kwa Mungu wao.
They gave their spiritual lives to their God.
Walikubali kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo.
They accepted to suffer for Jesus Christ.
Walikubali kuendelea kusimama kwa ajili ya Yesu Kristo.
They accepted to stand firm for Jesus.
Walionyesha msimamo wao thabiti juu ya Kristo.
They showed their firm standing to Jesus.
Hawakuteketea katika ile moto.
They did not fall because of the fire.
Iliwekwa mara 7, lakini haikuwateketeza.
It was added onto 7 times, but it did not consume them.
Mkristo lazima ufike mahala ya kuteketeza maisha yako ya kiroho ili Yesu Roho Mtakatifu atukuke ndani yako.
A Christian, you must come to a place that you can rekindle your life, that the Holy Spirit and God can be glorified in you, that the Holy Spirit can be uplifted in you.
Ili Roho Mtakatifu atukuzwe ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya.
Amen.
Lazima Mkristo uishi maisha ya kuteketea.
A Christian must live a life of rekindling.
Sio kusema kwamba nitakufa na njaa.
Not saying I would die with hunger.
Hautakufa na njaa.
You won't die with hunger.
Haleluya.
Amen.
Tuko na maombi hapa kanisani kila mwezi, kila Saturday.
We have fasting here every Saturday, prayers.
Kushinda tu asubuhi tu hapa tunaomba.
Just staying here in the morning and praying.
Wengine hawataki.
Others don't like to come, but they want the works of the Holy Spirit.
Lakini anataka kazi ya Roho Mtakatifu. Anataka manifestation ya Roho Mtakatifu.
They want the manifestation of the Holy Spirit.
Lakini hataki kumtafuta ule Roho Mtakatifu.
But they don't want to pursue the Holy Spirit.
Hataki kuteketeza maisha yake ya kimwili.
They don't want to rekindle their spiritual life.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Holy praise the Lord.
Amena. Mwili kila wakati uko dhaifu.
The body every time is weak.
Unapinganaka na roho kila wakati.
And it opposes the spirit every time.
Na ukiendekeza mwili hauwezi ukaona matokeo mazuri katika maisha yako.
And if you follow the body, you won't find good fruits in your life.
Haleluya.
Amen.
Tuna maombi ya mwezi kila siku 3 ya mwezi.
We do fasting every month, 3 days.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitangaza kwa Wakristo, hata watumishi wengi hawafunge.
But when you proclaim it to the Christian, even many servants of God don't fast.
Wanaikaa hivyo hivyo tu, hawataki kuteketeza maisha yao kwa Mungu.
But they just stay like this, not wanting to rekindle the fire.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hawataki kuteketeza maisha yao kwa Mungu.
They don't want to rekindle their life in God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lazima tuteketee.
We must continue to rekindle.
Tukiteketea kwenye maombi,
We must continue to burn in prayers.
ndipo Mungu atakwenda kutukuka.
That's when the Lord will be glorified.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hawa wa vijana watatu nakupa mfano.
Amen. These 3 men were not consumed.
Hawakuteketea, walikuwa salama.
They were fine.
Amena.
Amen.
Hawakukuwa na complaining.
They had no complaints.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawakukuwa na complaining.
They made no complaints.
Hata walipitia hii moto hawakucomplain.
Despite going through the fire, they didn't complain.
Lakini wewe tu mke anafanya kidogo tu unaanza kulia.
But when a little thing happens, you start complaining.
Mume akafanya kadogo tu unalia.
Your husband does a little thing, you start weeping.
Mtoto akafanya tu hivi ndio kabisa.
Your child does something, you start complaining.
Dunia yote inajua.
The whole world knows.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sometime Mungu anaangalia imani yetu.
You know, sometimes God looks at our faith.
Anatupatia vitu ambavyo vitatufanya tuende kuteketea.
He gives us things that cause us to burn.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitu ambavyo Mungu anatupatiaka kama vipimo vya imani.
You know, there's certain things God gives us as a test to our faith.
Ili kutusaidia kutuimarisha katika safari ya kwenda mbinguni.
That it can help us stand firmly In this journey to heaven.
Tunahitaji kuteketea katika maombi.
We must burn in prayers.
Tunahitaji katika kuteketea kukimbia dhambi.
We must flee from sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusiangalie jaribu.
Don't look at the temptation.
Lakini tuangalie mkubwa iko juu ya majaribu yote.
But look at the one who is greater than those temptations.
Ukiangalia ukubwa wa jaribu lako, hauwezi ukaweza.
If you look at the greatness of your trials, you won't be able to do it.
Hauwezi ukashinda.
You won't be able to overcome it.
Lakini ukaangalia Yesu gisi alivyo mkubwa, hata hilo jaribu litapita.
But if you look at the greatness of God, that trial will pass.
Hata hiyo moto utatoka salama.
That fire, you'll come out well.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata hiyo jaribu atafanya mlango kwenye hakuna mlango.
He will make a door where there is no way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatoka salama.
And you'll come out well.
Usiogope.
Do not be afraid.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo 6:6, Haleluya.
The Bible says in the book of Matthew chapter 6 verse 6. Amen.
Yesu anasema, basi wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga milango,
Jesus says, but when you pray, go into your room and close the door.
Muombe Baba yako aliye sirini.
Pray to your Father who is unseen.
Haleluya.
Amen.
Naye Baba aonaye sirini, atakutukuza kwa wazi.
Then your Father who sees what is done in secret will reward you openly.
Ni kwamba Mkristo anayekuwa na maisha ya kuteketea kwenye maombi,
It means that a Christian who prays,
anaenda katika secret na Mungu wake.
They go to their secret place with their God.
Lakini majibu inatokaka kwa wazi.
But their answers are coming openly.
Kila mtu anaona kwa wazi.
Everyone sees them openly, saying that this one has been helped by God.
Anasema huyu amesaidiwa na Mungu. Huyu amesaidiwa na Baba.
This one has been helped by the Father.
Sio kwa nguvu zake.
It is not by their strength.
Ni kwa msaada wa Mungu.
It's by the help of God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima Mkristo uteketee.
A Christian must rekindle the fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uteketee.
You must keep burning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uteketee.
You must keep burning.
Na ukateketea, ndipo Mungu atakutukuza kwa wazi.
And when you are burning, that's when the Lord will reward you openly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaotafuta influence ya business ya kila kitu, jaribu kuteketea.
Those who seek business influence, you must rekindle.
Ukiteketea secret place, Mungu atakutukuza kwa wazi.
If you burn in your secret place, the Lord will reward you openly.
Yesu alisema hivi, wakati iko duniani, Baba, naomba umtukuze mwanao,
Jesus said this when he was on earth. Father,
Amen.
that you exalt your son, that your name, that you can be exalted in your son.
ili jina lako litukuzwe, ili wewe utukuke ndani ya mwanao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uteketee ili upate msaada wa Mungu.
You must burn that you can receive the help of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuteketea.
You must burn.
Amen.
Amen.
Ili upate msaada wa Mungu.
To receive the help of God.
Usije kizembe kuzembe tu.
It is not just easy.
Tumesaidiwa na Mungu.
We are helped by God.
Kila mtu ana ushuhuda hapa katikati yenu.
Everyone has a testimony here among you.
Maana amesaidiwa na Mungu.
For they have been helped by God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama ninaongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pokea hizo nguvu basi kwa jina la Yesu.
Receive the strength in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Nguvu za kuteketea.
The power to burn.
Ili Bwana apate kukutukuza katika wazi.
That the Holy Spirit can reward you openly.
Watasema huyu si yule mama nilimuona hivi.
They'll say, this is not the same woman I saw.
Huyu si yule ambaye nilimuona alikuwa kufukara.
This is not the same person I saw.
Huyu si yule nilimuona alikuwa hivi.
This is not the same person who was like this.
Lakini leo anaitwa mtumishi wa Mungu.
But today they are servants of God.
Lakini leo anainuliwa.
Today they are exalted.
Lakini leo anakwenda kubarikiwa.
Today they have been blessed.
Anaitwa mbarikiwa.
They are called blessed.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu ametengenezwa na Mungu.
Because they have been fixed by God.
Maisha ikuwake ya rahisi.
Life is not always easy.
Na hivyo maisha ya kiroho kwake ya rahisi.
Spiritual life is not always easy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima tuteketee kwa Mungu wetu.
We must burn spiritually for our God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu.
Christian.
Mtu wa Mungu.
A Christian.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna anaendaka sirini kuomba kusema na Mungu.
No one goes in the secret place with God, and the Lord leaves them the same way.
Na Mungu akamwacha vile ilivyokuwa. Amena.
Amen.
Maana yeye ni msaada.
For he is help.
Watu watakuacha.
People may leave you,
lakini Mungu atatuma wengine kukukumbatia.
but Jesus will send others to comfort you.
Mke au mume atakuacha, lakini Mungu atatuma wengine kwa kukusaidia.
A wife or husband may leave you, but God will send others to help you.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Watakukimbia lakini Mungu atakukumbatia.
They will reject you, but God will comfort you.
Msaada wa mwanadamu una ukomo wake tu.
For the help of man has an end, but the help of God,
Lakini msaada wa Mungu, na mtu anayeteketea kwenye maombi,
for one who burns in prayers, the Lord is exalted.
Mungu anakwenda kutukuka. Ndugu mpendwa, mimi nafikiri naisha.
Beloved, I'll finish here.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ili kumaliza hii ya mwisho yake, njia ya mwisho, njia ya nne ya mwisho, ndio nitamalizia, tumalize tusimame.
The last, to fulfill the last way.
Hii swali ya pili tutamaliza next week.
We'll conclude the second question next week.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia yake ya mwisho ya nne ni wewe kumfanya Roho Mtakatifu ama kutambua Roho Mtakatifu ni mwombezi wako.
The fourth way is for you to make the Holy Spirit, or to know that the Holy Spirit intercedes for us.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kujua Roho Mtakatifu iko mwombezi wako.
It's to know that the Holy Spirit intercedes for you.
Anakuombea hata kama haujaomba, ujue kuomba, yeye anaomba.
He intercedes for you even when you don't know how to pray.
Warumi 8:26.
Romans 8:26 says, Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tunapokuwa hatujui kuomba, Roho Mtakatifu tuombea kwa Mungu
When we do not know what to pray for, the Holy Spirit intercedes for us
kulingana na mapenzi yake.
according to God's will.
Hallelujah.
Amen.
Kutambua Roho Mtakatifu ni mwombezi wako.
Know the Holy Spirit is your intercessor.
Hawezi kumtambua hivi hivi.
You won't just know him like this.
Mpaka uwe na maisha ya kuteketea, ya kutafuta msaada wa Mungu.
But you must have a life that is burning for him, that is seeking for the help of God.
Hallelujah.
Amen.
Zaburi ya 46 inasema kwamba Mungu kwetu ni kimbilio, msaada unaopatikana wakati wa mateso.
In Psalms 46, the Bible says, God is our refuge and strength in a present help in times of trouble.
Ndugu mpendwa, hauna peke yako.
Amen. You are not alone, beloved.
You are not alone.
Amen.
Hallelujah. You are not alone.
Amen.
Hauna peke yako.
You are not alone.
Hallelujah.
Amen.
Majaribu unayapitia,
The temptations you're going through,
msaada wa Mungu uko pale.
the help of the Lord is near.
Hallelujah.
Amen.
Njia zote unazoziona kama ngumu, Roho Mtakatifu ndiye msaada.
All the ways that you see are difficult. The Holy Spirit is our help.
Mungu iko pale, iko pamoja na wewe.
He is there. He is with you.
You not alone.
Amen.
Hauna peke yako.
You are not alone.
Hauna peke yako.
Not alone.
Ndio kwa maana alimwambia Isaya
That's why he told Isaiah,
43 inasema, upitayo kwenye bonde, upitayo kwenye maji mengi,
Isaiah, it says, when you go through great waters, you will not drown.
hautagharikishwa. Upitayo kwenye moto,
Though you go through the fire, it will not consume you, but you will come out of the fire well, for you are not alone.
hautaungua kamwe. Utatoka uko salama. You not alone. Msaada wa Mungu uko kwa ajili yako.
The help of the Lord is for you.
Ndiyo neema ya Kristo inayokubeba.
That is the grace that carries you.
Ndiyo neema ya Bwana inayokusaidia.
That is the grace that helps you.
Ndiyo neema ya Mungu inayokupatia kibali cha kuendelea.
That is the grace that gives you approval to continue.
Ndiyo neema ya Mungu inakupatia wewe kung'ara,
That is the grace that helps you shine.
kwa sababu ndiye msaada wako.
For he is your help.
Inaomba ujikabidhi kwake tu.
You must give yourself to him.
Hallelujah.
Amen.
Uishi maisha ya kuteketea, maisha ya kukimbia dhambi.
Live a life of rekindling, a life of fleeing from sin.
Teketea kale katabia kenye unajuaka.
Continue to burn. That behavior that you know, go before God and say, God, I want you to remove this behavior in me, for I want to please you, God.
Enda kwenye mbele za Mungu, ambia Mungu, nataka hii tabia uiondoe, maana nataka kukupendezesha wewe Mungu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Ni wangapi wamesaidiwa na Mungu hapa? Inua mikono yako.
How many have been helped by Jesus? Raise your hands.
Hallelujah.
Amen.
Ni wangapi wamesaidiwa na Mungu?
How many have been helped by God?
Ni wangapi wanataka Mungu kuwa msaada wako?
Lift up your hands. How many want the Lord to be their help?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna peke yako.
You are not alone.
Hauna peke yako.
You are not alone.
Roho Mtakatifu imo ndani yako.
The Holy Spirit, He is in you.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu amekuachilia kwa sababu akusaidie, awe msaada kwako.
And He has released. He has released this so He can help you.
Usiogope.
Don't be afraid.
Usiogope matusi ya Penina.
Don't be afraid of the despise.
Usiogope matusi ya Penina.
Don't be afraid of the disrespect of Peninnah.
Usikimbie moto wa Nebukadneza.
Don't be afraid of the fire of Nebuchadnezzar.
Usikimbie tundu la shimo la simba,
Don't be afraid of the lion's den, for you are not alone.
maana hauna peke yako. Msaada wa Mungu uko karibu yako.
The help of the Lord is near you.
Ninaomba tu wewe uteketee.
You must continue to burn for Christ.
Maisha ya repentance.
Live a life of repentance.
Tubu na uache.
Repent and leave the sin.
Mungu iko pamoja na wewe.
The Lord is with you.
Anahitaji ujikabidhi kwake ili awe msaada wako, ili awe kiongozi wako, ili awe mwalimu wako, ili awe baba yako.
He wants you to dedicate yourself to him, that he can be your help, that he can be your leader, that he can be your teacher, that he can be your father.
Unapolia haba anakusikia.
When you cry, he listens to you.
Haleluya.
Amen.
Usiogope.
Don't be afraid.
Msaada wetu unatoka kwa Mungu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye asiyekubali mguu wako usogezwe, na yeye anayekulinda.
Our help comes from the Lord. He who created the heavens and the earth. He who does not let your feet slip. And he who protects you.
Ni wangapi wanataka tuombe juu Mungu aendelee kuwasaidia hapa?
How many want us to pray for God to help them here?
Utakuja huku mbele tuombe.
You will come forth, let's pray.
Kama unataka Mungu akusaidie ili awe msaada wako, njoo huku mbele tuombe.
If you want the Lord to help you today, to be your help, come forth, let's pray.
Njoo huku mbele tuombe.
Amen.
Njoo huku mbele tuombe.
Amen.
Mimi nasikia sasa vile manani naumiza watu. Kama tunasema njoo huku mbele tuombe.
Come forth, let's pray.
Imani ni kuwa na uhakika.
Faith is the assurance.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji msaada wa Mungu.
We need the help of God.
Peke yako hautaweza kitu.
You alone cannot do it.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji msaada wa Mungu.
We need the help of the Lord.
Hata wewe unahitaji msaada wa Mungu.
Even you need the help of the Lord.
Hata kama unabakia hapo unahitaji Mungu akusaidie.
Even when you remain in your seats, you need the help.
Hata mimi nahitaji msaada wa Mungu.
Even I need the help of God.
Tunahitaji msaada sote wa Mungu.
We all need the help of the Lord.
Hakuna mtu asiyehitaji msaada wa Mungu.
No one does not need the help of the Lord.
Na wote wanaosaidiwa na Mungu utawaona tu waseme hawa wanasaidia.
And all those who are helped by God, you will see that they are helped by God.
Kuna vitu vingine hauwezi peke yako.
There are certain things you can't do alone, but you need God to help you.
Inahitaji Mungu akusaidie. Inua mikono yako tuombe.
Lift up your hands, let's pray.
Utasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo.
You'll say, Jesus, I come before you this morning, and I lack strength.
Ninaishiwa nguvu. Naomba unisaidie.
I ask that you help me.
Uwe msaada wangu.
Be my help.
Uwe msaada wangu.
Be my help.
Uwe nguvu zangu.
Be my strength.
Uniwezeshe.
Strengthen me.
Unisaidie Baba.
Help me, Lord.
Hiyo ndiyo ombi langu.
That is my prayer.
Ili nipate kukupendeza wewe.
That I can please you.
Ili nipate kuishi maisha ya ushindi.
That I can live a life of victory.
Nahitaji msaada wako katika jina la Yesu.
I need your help. In Jesus' name.
Baba, asante, ninakushukuru.
Father, we thank you, Jesus, for you are good.
Wewe ni mwaminifu na mwenye uwezo. Walio wako wako mahali hapa.
We thank you, mighty God, for you are faithful.
Mungu wetu, kuna mambo mengi ambayo hatuwezi, hawawezi Bwana.
We thank you, mighty God, for your grace. We thank you, Jesus, for your help, oh God.
Kuna mambo mengi wanajaribu hawawezi.
We thank you, Jesus, for you are our help in times of trouble, Father God, that we can run to you as our safe haven, that we can run to you as our help, oh God.
Wanafanya hiki hakifanyike. Wanajaribu kufungua mlango ambao wanashindwa kufungua. Lakini wewe ndio msaada. Wewe ndio msaada katika majaribu, wewe ndio msaada katika mateso, wewe ndio msaada. Baba, uwasaidie. Wewe ni msaada wa kweli, wewe ni nguvu ya kweli, wewe unawezeshaka hata hakuna kuweza, unawezeshaka. Baba, ninaomba uwawezeshe ili maisha yao Bwana yawe maisha ambayo inayotangaza ushuhuda katika sehemu zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
That we may live a life of testimony, a life that pleases you, a life that you as our Lord and our Savior.
Baba, chochea kilicho ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Uwapatie nguvu ya kuteketea, uwapatie nguvu ya kuendelea, uwapatie nguvu ya kutafuta msaada wako. Na leo wanakuja kwako Bwana, uwatie nguvu, uachilie roho ya maombi. Ninaachilia hiyo nguvu ya roho ya maombi ndani yao, wapate kuteketea, wapate kukutafuta katika haki na kweli. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu kwa mwaminifu, unaendelea kuwasaidia na kuwatia nguvu.
We welcome May you
Hauta tena hawatabakia vile walivyokuwa. You not alone.
burn in us, oh God, that we do not remain the same.
God bless you.
In Jesus'
Thank you. Hallelujah.
name. Amen. Amen.